Yetu Kauzu, pia amekaa na msanii wa kizazi kipya Ngunda. Ngunda ni msanii ambaye alikuwepo wilayani na kuna kipindi alitoka akaenda Dar es Salaam. Leo namuona Ngunda. Amekuja na nini?
Tujaribu kupiga naye story mbili tatu.
Tupige story mbili tatu na Ngunda.
Atuambie da ametoka na nini amekuja nacho hapa wilayani Sengerema.
Na ngoja tuzungumze na Ngunda.
Yuko wapi kwanza? Eh, bwana bro, mambo vipi?
Kama kawa niambie.
Fresh kabisa.
Show kali.
Bwana, tumesikia leo ujio wako hapa sio wa kawaida, kwa sababu wewe umetokea Dar es Salaam na umekuja Sengerema hapa kwa ajili ya birthday ya mtoto wenu Ilham. Unaizungumzaje kwanza siku ya leo?
Ni siku kubwa sana. Siku kubwa sana na tunamshukuru Mungu kwa mtoto wetu kutimiza hiyo miaka, au sio? Na nafikiri tuna enjoy, au sio? Yes.
Unakumbuka leo ametimiza miaka mingapi?
Sikumbuki kwa sababu mimi sio miongoni ya wazazi, lakini mafrendi wa karibu wazazi wake wanaweza wakazungumzia zaidi ya mimi, au sio?
Ndio. Sawa, sawa.
Sitaki kukosea.
Lakini pia tunajua wewe ni msanii unaimba, si ndio?
Sawa.
Ulitoka Sengerema hapo kaenda Dar es Salaam na leo umerudi. Hem, tuambie umetoka na madini gani Dar es Salaam na umetuletea hapa wilayani Sengerema?
Madini ni mengi na muda ni mchache. Madini ni mengi na muda ni mchache. Na kama Mungu atatusaidia itakuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Ngunda, tutegemee ujio wako leo hapa, kutakuwa na surprise kwa ajili ya mtoto Ilham au umekuja kama mgeni mwalikwa?
Na mimi nimekuja kama mgeni mwalikwa. Sasa sijategemea kama kuna hizo nani, lakini kama zitakuwepo, kwa sababu mimi najua mimi nafanya hizo ni kawaida kabisa, au sio?
Haujaja labda na songi ambayo umemwandalia mtoto
Kama
Mtoto labda unaweza ukaomba kwamba bana, mimi na surprise yangu nataka kumwimbia mtoto Ilham.
kama zawadi,
Haupo kwenye ratiba, haupo kwenye ratiba, ila ukaamua kumwimbia mtoto Ilham.
Kwa ukweli sawa, sipo kwenye ratiba na imekuwa ni ghafla. Sawa, ni ghafla na ni wanangu katika hizi movement, au sio? Nipo around, sawa, lakini kama watataka tufanye hivyo tutafanya, kwa sababu si ni maisha yetu, au sio?
au sio? Ndio.
Tutafanya.
Bana anakaribishwa sana.
Sisi kama wazee wa kuzoom tutamuombea.
Unakaribishwa sana. Tutamuombea uweze kupanda stage ufanye maajabu, au sio?
Tutamuombea tuweze kusikia uwezo. Maajabu. Waweze kuona sauti ya Ngunda.
Kwa hiyo mnataka tena tufanye maajabu kwenye stage?
Yeah.
Tunataka tuone uwezo stejini. Tutakuombea. Asante sana, umependeza.
Kwani uwezo hamjui kama uwezo ni mkubwa?
Tumekujua zamani, miaka iliyopita. Kwa hiyo tumekuja na kitu kipya.
Au sio?
Bana, tumezungumza na Ngunda.
Bana.
Amesema hayupo kwenye ratiba ila akipata nafasi ataperform. Sio kitu tuleta sana.
Lakini namuona pembeni hapo kuna shemeji kwa upande wa Kauzu.
Wewe
Tujaribu kupiga naye story mbili tatu tuone leo imekuwaje. Unaona leo baba yuko kwenye upande wa kamati ya vinywaji, lakini pia mama yupo kwenye meza hapa.
zungumza naye.
Sawa, twende tukapiga naye story. Shemeji yetu, mambo? Uko poa? Unaizungumzaje siku ya leo?
Kwa kweli sina cha kuzungumzia, basi tu ni furaha basi hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Naona leo uko na baba, baba yuko upande wa kwenye kamati ya vinywaji, lakini pia uko pembeni zoni hapo. Unajisikiaje kwanza kuwa na baba leo kwenye party?
Furaha, hamna cha zaidi.
Sawa, tunashukuru sana. Tumependa uwepo wako.
Haya, asante.
Sawa. Bana, mimi naona itakuwa ni vizuri sana kama tuzungumze na mablaza hapa. Tuone makaratasi karatasi hapa. Kuna watu hawataki kunywa vinywaji nini? Bro, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Tunaona upo na karatasi hapa, kuna majina ya watu hawahitajiki kunywa vinywaji kabisa eh?
Hapana. Watu wote wanaokuja humu ina maana ni watu waliochanga na wanatakiwa kunywa vinywaji. Yeah.
Kama kamati ya vinywaji leo mmejipangaje kwanza kwa ajili ya kutugawia vinywaji, kila mmoja alizike?
Kila mmoja apate vinywaji vya kutosha. Atakunywa, atatosha na mambo mengine ataendelea.
Naam.
Au sio?
Naam.
Bwana Kiligo, kabla tujaendelea na kaka yetu, maana tumemwona shemeji hapa, tutazungumza na kaka yetu. Ni tunamwona anajiandaa mtoto Ilham. Tuwaoneshe watu kwanza wamfahamu Ilham ni nani. Alafu baadaye tuje tuzungumze, mambo yaendelee.
Mambo yaendelee. Sasa hatujakuacha, tunarudi.
Tujakuacha, tumeweka kipolo, tumeweka kipolo.
Tunarudi. Tunarudi.
Ah.